Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Na kabla niendelee, ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya. Naomba tu ukaweze kunifahamisha kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni unatazama hii kanda kutoka kaunti ipi. Ikiwa ni mataifa mengine tufahamishe tu, na tunashukuru ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama ama wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Sasa kimeumana, serikali ya Rais William Ruto imeonekana sasa kukwama kwa sababu wabunge wametishia kusimamisha shughuli bungeni kulalamikia kile ambacho kinaendeshwa kwa serikali hii. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea na ni kwa nini? Hayo yote naenda kukueleza kwa kina, naomba ukaweze kunifuatilia. Kuna kanda ambazo ningependa kuziweka vile uamuzi huu uliweza kuafikiwa na baadhi ya wabunge katika bunge la kitaifa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua matamshi hayo. Lakini kabla niweke hiyo sauti ama kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama tupe tu a like, naomba tu ukaweze kutukabidhi a like, ukipenda thumbs up, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote apindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Wabunge katika bunge la kitaifa wamelalamikia serikali ya Rais William Ruto kwa kutoachilia pesa za hazina ya ustawi maeneo bunge CDF. Wanasema ya kwamba wameshindwa kuenda katika maeneo bunge yao kwa sababu ya ukosefu wa hela katika hazina hiyo ya CDF ambayo inaleta maendeleo na kulipia wanafunzi karo ya shule. Wamesema sasa wametishia kusimamisha shughuli za bunge hadi pale waziri wa Rais William Ruto ama waziri katika serikali ya Kenya Kwanza wa fedha John Mbadi amefika kule ili kueleza kwa nini serikali bado haijaachilia hela za hazina ya CDF. Tusikize vile mambo yalivyokuwa katika bunge la kitaifa.
Honorable Speaker, as we speak, most students in our universities are starting exams this week, Honorable Speaker. We do not have money for bursaries. It is a crisis, Honorable Speaker. Treasury is not responding. They have given us promissory notes and that have expired, and now they don't have a face. I want to call upon members of this House that we freeze any operations, any business of this House, and we call the Minister for Finance to come and give us CDF money in full. We cannot even go to our constituencies because the questions we are being asked, Honorable Speaker, we do not have answers. On the CDF aspect, for some time now, Treasury has been playing with this House. And an assembly, Honorable Speaker, we must be firm. It becomes worse and gets worse, Honorable Speaker, when they use you as a shield.
Umesikiza vile anasema ya kwamba mbunge huyo kwa kutishia kwamba wabunge wote wasitishe shughuli zote za bunge hadi pale watakabidhiwa majibu halisi kwa nini hawajapokezwa hela za hazina ya CDF. Kuna swali ambalo tunajiuliza. Now I want to put this into perspective so that we can understand the context, kwa nini wabunge hawa wanatishia kwamba wasimamishe shughuli za bunge hadi pale John Mbadi ambaye ni waziri Atafika katika bunge kujieleza kwa nini fedha hizo hazijaachiliwa kwao. Kwa kusema ukweli halisi, taifa letu la Kenya kuna changamoto hapa na pale, kwa sababu hivi majuzi tuliweza kuambiwa tuko na zaidi ya madeni ya trilioni zaidi ya 10. Kumaanisha tuko katika mahali ambapo tumenazwa, kwa sababu ni vigumu kujitoa kwa mtego ambao tupo. Wakati nilikuwa namfuatilia waziri wa fedha John Mbadi, aliweza kufichua siri kubwa kwa kile ambacho kinaendelea katika serikali hii, ambapo aliweza kusema ya kwamba kufanya maendeleo ni ngumu kwa sababu kwa mwaka Kenya ina uwezo wa kukusanya ushuru wa trilioni 2.5, lakini kwa mishahara yote ile ambayo inalipwa wafanyikazi wa serikali kwa mwaka ni bilioni 900, so it's almost a trillion. Na Kenya kwa sababu inamiliki madeni, kwa hizo hela ambazo zinakusanywa kama ushuru, trilioni 1.1 zinatolewa kwa kulipa madeni, kumaanisha zile hela ambazo hubaki ni chache, ni kidogo, kwa sababu kufanya maendeleo katika maeneo bunge 290 ni ngumu tena zaidi. Tumsikize John Mbadi vile anaeleza.
So we have a very expensive government. Today, we are paying, it's 960 billion shillings. It's going to a trillion for salaries. And we are collecting 2.5 trillion. And we are spending on loan repayment about 1.1 trillion. So where do you get money for development? And that is why sometimes our economy is sluggish.
Umesikiza vile amejieleza. Now, swali ambalo tunajiuliza, hadi lini tutajitegemea kama taifa pasipokuwa na madeni? Kwa hivyo maendeleo haya ambayo wabunge wanadai kufanya, maybe ukarabati wa barabara katika maeneo bunge, kutoa hela za pasari, kulipia wanafunzi karo kwa shule, ni siku gani Kenya tutajitegemea? Kwa sababu vile umesikiza, zile hela ambazo tunakusanya kama taifa zote zinaisha hata kabla ya maendeleo kufanyika. Kuna siku Rais William Ruto wakati alipoingia mamlakani alisema ya kwamba now we need to live within our own means. Nikukumbushe kidogo vile alisema wakati huo.
I am very clear in my mind, and I want to tell the country we will make sure that we do the right thing for Kenya. We will live within our means, and we will make sure that we transform the country in a manner that our nation becomes sustainable.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, kumaanisha ikiwa tunakusanya trilioni 2.5, hatuwezi kuwa na bajeti ya zaidi ya hela zile ambazo tunakusanya kama taifa. Lakini penye tupo sasa hivi tunaona wanasiasa wanapoenda mikutano ama kufungua miradi ya maendeleo, wanaenda na machopa, wanaenda na magari, security wengi zaidi. Hela hizi ambazo zinatumika zinatoka wapi? Inabidi zitoke kwa upande huo mwingine wa mikopo. Lakini tukitaka kujitegemea kama Wakenya, lazima tuhakikishe kwamba kuna Vitu fulani ambazo tunastahili kufutilia mbali. Kuna swali ambalo tunajiuliza. Rais mwenyewe alisema ya kwamba wakati alikuwa katika ziara yake ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, wengi walikuwa wanasema mbona Inspector General anazungumza, na akathibitisha kwamba akasema zaidi ya askari 300 walikuwa kule. Tusikize ndio tujue hela hizi hutoka wapi.
And for your information, IG, whenever you are not there, there are so many other officers who represent you in those meetings. And there is no difference. And they don't come to do politics, you know? So I don't know what difference there is. In the meeting where I was in Nyeri, there were almost another 300 policemen all over the place. Why do you single out the IG?
Sasa hizi hela ambazo zinatumika kuwaleta maaskari zinastahili kupunguzwa ili ziende kwa miradi ya maendeleo, ziende kwa hazina ya CDF ili watoto kunufaika kupitia pasari na miradi mingine ya ukarabati ama ujenzi wa barabara. Sina lingine kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.